Saint Cecilia Arusha na ngoma ya sheria ya Bwana. Hiyo ni ngoma Katoliki, bwana Ghost Mulee.
Ni kweli kabisa.
Na nimeona hata unaimba, kumbe unajua hizi ngoma eh?
Nilikuwa mwanakwaya.
Ah! Ulikuwa kwa kwaya?
Hapana, sijawahi kuwa kwa kwaya, nilikuwa mtumishi ya pale mbele. Unajua wale altar boys.
Eh, ulikuwa altar boy?
Yes. Yeye nilikuwa altar boy.
Eh.
Ilikuwa hafla nzuri sana na kuna kwaya yetu moja ya Queens of Apostles, ndio kwa sababu najua hizi nyimbo sana.
Eh.
Kwaya ya Masi ya saa 4 wanapeperusha mpaka unasikia ni kama mbinguni naingia pale.
Eh. Na altar boy unakuwa hadi miaka mingapi hivi?
Karibu miaka 18 unatoka, 16 pale unatoka pale unajisaidia kusaidia padri pale kufanya mambo yake, akitoa vitu, kuleta maji, unakuwa one of the altar boys.
Oh. Na kazi yako huwa ni kama nini? Mm. Mhm.
Inakuwa ni kazi nzuri sana na kufanya karibu niwe padri.
Mm. Mhm. But what happened?
Nikakutana na Caro.
Ukakutana na Caro?
By the way, talking about
Unajua amekusikia.
that, unajua Pope, huu Pope ambaye anakuja leo.
Mm.
Unajua kwa nini alidecide kuwa padri?
Mhm.
Ye pia aliwachwa na mwanadada wake.
Na mpenzi wake.
Alikuwa ameomba ombi akiwa 12, 13 years alikuwa ameomba ombi.
Mhm.
Alimwandikia mpenzi wake barua, anajulikana kama Amalia da Morte.
Mhm.
Akasema kwamba anataka urafiki tu. Ule Amote akakataa.
Na huyu mwanadada akamkataa.
Akakataa, akasema wacha tu wakwe wasijaribu kuwa marafiki wa uhusiano.
Eh.
Kwa hivyo akadecide kuwa padri baada ya pale. Na huyu Bi Amalia da Morte alishtuka sana 2013 Papa alipochaguliwa kama Pope, akashtuka sana.
Ah.
Anasema moyo wake ulishtuka kwa sababu akiangalia huyu jamaa ndio alikuwa ananikatia akiwa 13 years.
Mm. Akiwa 13 years. Mm.
So alishtuka sana. Kwa hivyo ni masaibu tu, na kila mtu ana historia yake ya maisha.
Mm. Mm. Kuna wanadada ambao huwa wanakataa wanaume, lakini baadaye wanapoona wanaume wana labda wamenawiri, wana regret eh?
Wamenawiri. Sema that was my potential husband.
I wish, I wish. Na at what point huyu popu alikuwa bouncer? Hiyo kitu unajua bado naisoma soma kwenye mitandao siipati bado, kwa sababu imeandikwa ati alikuwa bouncer wa club eh?
In fact, mile kitu najua, he was a very good dancer.
Pia alikuwa dancer.
Very good dancer. In fact, yeye na huyu mwanadada inasemekana kwamba katika mambo ya dance walikuwa shupavu sana at 13 years.
Uh-huh. Mm.
Kwa hivyo ni kitu tu ambacho alikuwa nacho, labda akiwa alikuwa ni kama tuseme mcheshi.
Nimeambiwa tena pia kwenye mitandao hapa kwamba pia napenda mpira, soka.
Football, yes. Moja Mwargentina lazima apende kabumbu, ndugu yangu.
Oh, kweli anatoka Argentina.
Anatoka Argentina, kwa hivyo hiyo ni kama iko kwa damu yao Argentine.
Huenda ikawa na support timu gani? Kwa maoni yako tu.
Eh?
Eh?
Uko Argentina?
Hata English Premier League ndugu yangu eh.
English? Sioni kama bado anasupport labda Manchester.
Bure kabisa. Haya basi.